Mashine ya kipumulio au katika lugha ya Kiingereza ventilator ambayo ilitengenezwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta sasa imepewa uhakiki na Halmashauri ya Kudhibiti Ubora wa Bidhaa nchini KEBS baada ya kupitia hatua zote za ubora. Haya yanajiri wakati ambapo taifa linakumbana na janga la korona, ambapo idadi ya maambukizi inaongezeka huku ikidhihirika kwamba mashine hii itahitajika pakubwa kushughulikia wagonjwa wa COVID-19 ambao watakuwa na matatizo ya kupumua. Baada ya miezi miwili bila lepe la usingizi, ili mradi waweze kuunda na kutengeneza mashine ya kipumulio ambayo inatumika na wagonjwa ambao wamo katika hali ya mahututi ijulikanayo kama TIBAVENT. Juhudi za wanafunzi 16 kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta ambao walikuja pamoja ili kufanikisha mradi huu sasa umefua dafu. Hii ni baada ya Halmashauri ya Kudhibiti Ubora wa Bidhaa nchini KEBS kuhakiki mashine ya kipumulio iliyoundwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta na kupokeza chuo hicho hati ya kuthibitisha kwamba mashine hiyo imezingatia viwango vyote ambavyo vinahitajika. Uvumbuzi wa mashine hiyo ulichukua wanafunzi hao takriban wiki moja kutengeneza mfumo wa kipumulio iliyowasilishwa kwa Waziri wa Biashara, Uzalishaji na Viwanda Betty Maina, ambaye alisema serikali itasaidia katika mradi huo. Naibu Chansela Chuo cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina amesema kwamba mradi huu ni mchango wa chuo hicho kusaidia serikali katika vita dhidi ya janga la korona nchini.
We are also able to demonstrate that what we teach here is something that is qualitative. We have come to actually have a facility where multidisciplinary knowledge has been used. We have our pharmacists, we have our doctors, we have students who are doing engineering, and this is something that we have started, and we think that the government is going to be very happy.
Mkurugenzi wa upimaji wa kisayansi katika Halmashauri ya Upimaji wa Ubora wa Bidhaa nchini Daktari Henry Rotich amewapongeza wanafunzi hao kwa juhudi zao.
The ventilator that KU has already designed. It is important that this ventilator meets all the accuracy requirements that it requires for it to be able to give reliable measurements for the patients that it's going to be used for. So calibration becomes very important, and we want to urge that all the other people out there, that all medical equipments that are being used in the hospitals to provide the healthcare be calibrated and be traceable to the SI units at the Kenya Bureau of Standards.
So for it to have evidence and credibility and validity in treatment, it has to be subjected to clinical trial. In this case, we connect it to patients who have the condition which it is designed for, so that we can verify and validate its performance against the already existing equipment.
Hata hivyo, mashine hiyo bado inastahili kufanyiwa majaribio zaidi na madaktari pamoja na wataalamu kutoka kwa Bodi ya Uchunguzi wa Sumu na Dawa nchini ili kuidhinishwa kutumika kutibu wagonjwa. Majaribio haya yatachukua siku 14.
Today is a very, very important day for us as Kenya Bureau of Standards, because we have come here to issue the calibration certificate after rigorous test and calibration of the equipment, and it has achieved the required requirements of the standard. So I think the students, they have really done a lot of good work. We've been coming here and we've seen the kind of commitment they have, working late hours, and also bringing in various skills from biomedical engineers, electrical engineers, even pharmacists and doctors to work together as a team.
Chuo Kikuu cha Kenyatta sasa kimeingia katika vitabu vya kumbukumbu kama taasisi ya kwanza ya elimu kutengeneza mashine aina hii.